Haleluya! Karibu sana kwenye maombi haya ya asubuhi. Tutakuwa tunaombea kifua. Okay, so kama una maumivu ya kifua yamekuwa yakikusumbua, mpe Mungu nafasi. Nataka nikuhakikishie kwamba hayo maumivu yanaenda kuisha kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ukisoma Mathayo 18, ukisoma ile Marko 16:17 na kuendelea, ukisoma pia Luka 10:19 utagundua sisi watoto wa Mungu tumepewa mamlaka, mamlaka kinyume na kila nguvu za adui, mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. So mamlaka kinyume na nguvu yoyote. Remember, nguvu iliyo nyuma ya magonjwa ni nguvu isiyo ya kimungu, ni nguvu ya adui. Amen. So tutaenda kuomba na mpe Mungu nafasi kwenye kifua chako hapo. Naomba sasa, unaweza ukaweka mkono kwenye kifua. Naomba utamke haya maneno. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kunipendelea tena. Asante kwa neema, rehema na upendo wako. Ninakushukuru e Mungu mwema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Ninaliinua jina lako Baba yangu. Hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni msaada wangu. Jehova Rafa ni jina lako, Mungu unayeponya. Karibu sasa kwenye afya yangu. Ninatubu, ninaomba rehema, dhambi zangu zote, uovu wangu wote. E Bwana unirehemu. Ninatubu hata kwa ajili ya watu wa kwetu, uwasamee maovu yao. Baba, ututakase. Kila maagano tunayakataa, tunayakataa kwenye ukoo, tunayakataa kwenye familia, tunayakataa kwenye taifa, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Sasa kila maumivu yawe kwenye kifua, yawe kwenye mgongo, yawe kwenye miguu, yawe kwenye mikono, kwa jina la Yesu, hayo maumivu yaondoke sasa, yaondoke sasa, yaondoke sasa. Hayo maumivu yaondoke sasa. Ewe maumivu, ewe maumivu, ninakuamuru uondoke sasa, uondoke sasa, uondoke sasa, uondoke sasa. Ewe maumivu, uondoke sasa. Ewe maumivu, uondoke sasa. Achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, toka sasa, toka sasa. Sante Yesu. Aha, naomba ushike hiyo sehemu ambayo ina maumivu, inaweza ikawa ni kifua. Roho Mtakatifu ananipa maelekezo hapa mengine kwamba inaweza ikawa ni kifua, inaweza ikawa ni kuna watu mna uchungu, pengine umeachwa. Kuna watu mna maumivu ya miguu, unahisi kichwa kinauma. Tuomba tuombe. Rakaparagadia setelina ande. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wanao hawa. Malango ya masaa haya ninakuja mbele zako, ninatubu kwa ajili yao, kama Danieli alivyoomba rehema kwa ajili ya taifa la Israeli, kama Musa alivyotubu kwa ajili ya wana wa Israeli. Malango ya masaa haya ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Maumivu yalipo popote, maumivu yalipo kwenye mwili mzima, Baba, ninafunika sasa mwili huo kwa damu ya Yesu, naifunika hiyo nafsi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ya mwili na maumivu ya nafsi na ya mwili yaachie, uchungu, maumivu yoyote ya mwili, maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa, toka kwa jina la Yesu. Maumivu ya mwili, maumivu ya kila aina ya viungo kwa jina la Yesu, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo, napitisha nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu inapita sasa, hiyo nguvu inaenda kinyume na nguvu ya magonjwa, inaenda kinyume na nguvu ya maumivu, inaenda kinyume na kila roho za giza. Kwa damu ya Yesu naamuru, ewe maumivu, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie maumivu, toka maumivu, toka maumivu, toka kwenye hilo eneo aliloshika. Shika hilo eneo ambalo unasikia maumivu. Shika hilo eneo ambalo unahisi maumivu. Yes, kwenye hilo eneo aliloshika mkono wake, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ipite sasa. Ipite sasa. Kuna mtu umekuwa na maumivu kwenye mbavu, ni kama una shida kwenye mbavu ya kushoto. Kwa mamlaka ya jina la Yesu naamuru hiyo nguvu iondoke. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia mbavu zake.
Toka, achia hicho kifungo, ninaking'oa. Nakata hicho kifungo na kufungua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo maumivu upande wa kushoto kwenye mbavu, shika, shika, shika hiyo. Kuna mtu amekuwa akisikia maumivu kwenye mbavu, kwa damu ya Yesu hii nguvu ipite sasa. Siku hii imeamuliwa wewe uwe mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo shataraba kasiata rimonda rabo sheketeli amando robo sika lebabonte lekasika toli amando shakopalagadia setele babande shakokapalagadosi ketelida mante shetele bakonia masika toli amando. Kila maumivu yaliyokaa kwenye mwili wako na yaamuru saa hii yaondoke, nami naamuru kwa damu ya Yesu, toka ewe maumivu, ewe maumivu, ewe ugonjwa, ewe magonjwa, toka kwenye huo mwili, toka kwenye hekalu la Roho Mtakatifu, toka kwenye hekalu la Roho Mtakatifu, toka, achia nafsi yake. Maumivu ya majeraha ya ndani, hayo ni maumivu ambayo yanakuwa kwenye nafsi, hayo maumivu ya nafsi, toka saa hii, toka saa hii, toka saa hii. Maumivu ya uchungu, maumivu ya kuachwa, maumivu ya kutengwa, maumivu ya kufukuzwa kazi, maumivu ya kila aina yaliyo kwenye nafsi, toka, achia moyo wake, achia moyo, achia hisia zake, achia uchaji, achia hisia, achia hisia, achia hisia, achia hisia, achia hisia, achia hisia zake kwa damu ya Yesu. Mawazo mabaya ya adui yaliyopandwa kwenye ufahamu wako, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Hayo maumivu ya nafsi na yaondoa, naondoa uchungu uliokaa ndani yako. Unaweza kuwa unajisikia kama kulia, wewe lia. Shetakalabagadabush rima sandarabusiatande rika makoni ya mateli ya mando. Kila nguvu za adui zilizopandwa kwenye afya yako ziondoke saa hii, ziondoke saa hii, ziondoke saa hii, ziondoke saa hii, zikuachie kwenye kiuno. Toka maumivu ya kwenye kiuno, ondoka na usirudi tena. Na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye kifua. Hiyo nguvu inayotembea kwenye tumbo na kifua na ing'oa saa hii kwa damu ya Yesu. Toka, achia kifua chake. Kifua kubana kisibane tena. Ewe kifua, tii neno la Bwana, usibane tena. Na ewe maumivu, ondoka na usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye tumbo, kila roho iliyopandwa kwenye tumbo, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye tumbo kupitia vyakula vya kichawi, kupitia manuizo, uchawi wa visomo, na vunja na haribu huo uchawi. Kila uchawi uliofanyika juu ya mwili na nafsi yako, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi wa visomo, uchawi wa kila aina, kwa damu ya Yesu Kristo, uchawi wa kombe, na ng'oa kabisa hiyo nguvu, na ng'oa hiyo nguvu, na ng'oa hiyo nguvu, na ng'oa hiyo nguvu ya giza, toka, acha awe huru in the name of Jesus. Kila uharibifu hautakuwa uharibifu katika jina la Yesu. Mipango ya kuzimu haitatimia hata moja. Mipango ya kuzimu haitatimia hata moja kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama katikati kama kuhani na kila maroho ya giza yenye lengo la uharibifu na yafuta kabisa hayo maumivu. Ondoka ewe maumivu, naongea na maumivu, toka umwachie huyo dada, toka umwachie huyo baba, ewe maumivu, toka mwachie huyo kaka, toka mwachie, toka umwachie, toka mwachie huyo mama, toka achia miguu yake, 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 toka achia miguu yake. Kuwaka moto kukae kimya, toka achia miguu, toka achia miguu, toka achia miguu. Kila nguvu iliyokaa kwenye miguu ondoka sasa, ondoka awe mzima milele na milele katika jina la Yesu Kristo. Kupigwa kwake Bwana Yesu sisi tumepona. Kila nguvu iliyokaa hapo, she's healed, amepona sasa kwa damu ya Yesu, amepona sasa katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Arabashika paragadia reba sanda rabusika. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Jesus. We glorify you Lord. Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu yote. Sifa, heshima na utukufu vina wewe. Asante kwa kutuponya. Hii nguvu inaendelea kutembea, nguvu inaendelea kutembea hapo ulipo. Nguvu ya Mungu iko juu yako hata sasa. Leka paragadia maselida ande. Sifa, heshima na utukufu ni wako hata milele. Sante Yesu kwa rehema, neema na upendo wako. Sante kwa kutuponya. Sante kwa kazi ya msalaba. Sante kwa damu yako. Thank you Jesus.
Wale ambao mnahitaji kujiunga kwenye group la WhatsApp, unaweza ukajoin 0627 9454 34. Unaweza ukanitumia ujumbe hapo, lakini nitajitahidi niweke linki hapo kwenye description ili uweze kujiunga kwenye hilo group. Nataka nikwambie huwezi kuwa the same. Yes, kama unamtamani Mungu na umekuwa ukijaribu kumtaka Mungu na unaona ugumu, kuna neema ya Mungu ambayo inaweza ikafanya wepesi na ukaona kabisa maisha yako yanabadilika, mtazamo wako kuhusu Mungu unabadilika na unaanza kumtaka Mungu. Unajua makanisa mengi ya manabii wa uongo yalichofaulu ni kuwafanya watu waendelee kwenda kanisani wakitaka vitu na wamemwacha Mungu, and therefore vitu wanavyopewa ni ule bwana wa pili. Soma Mathayo 6 utagundua Yesu anazungumzia kuna mabwana wa aina mbili kwenye hii dunia. Kuna Mungu alafu kuna mali. Hakusema shetani. Kuna Mungu alafu kuna mali. Maana yake nini? Hawa ni watu ambao wanaenda kanisani kwa Bwana ambaye yupo kinyume na Mungu, na huyo Bwana anaitwa mali. So hawa ni watu ambao hawezi wakawa na kiu ya kumtaka Mungu hata siku moja, kwa sababu bwana wao ni mali na sio Mungu. Kwa hiyo wamejikuta ni watu ambao wanaenda kanisani, hawaombi hata wakiwa nyumbani kwao. Maisha yao ya maombi yamekufa. Ukitaka kujua kwamba kuna shida hapo unapoabudu, maana yake lazima ukitaka kujua kuna shida, ile nguvu ya kuomba haitakuwepo tena. Lakini hautaacha kwenda, utaendelea kwenda. Why? Because umeshikwa ufahamu. Ni bora mtu ambaye anaenda kanisani, huyu anakuwa tuna mashambulizi yake kwamba ulikuwa unaenda kanisani ghafla ujisikii kuomba, umeacha na kwenda kanisani. At least wewe tunaweza tukasema umeshambuliwa na shetani direct. Ila haya makanisa ya manabii wa uongo hayataki uache kwenda. Umenielewa eh? Ili uendelee kutoa. Maana yake nini? Yanachofanya yanakufunga ufahamu. Hujisikii kuomba lakini bado unataka uende kanisani. Yes. Na kama umekaa miaka 5 hilo kanisa na unasikiaga watu wanakuambia ni nabii wa uongo, miaka 5 maombi ndugu yangu yalishakufa. Wewe kila ukiomba, naomba gari, naomba nyumba, naomba nini, ndo maombi yako, na imefika muda umekuwa na Mungu wako ambaye ni vitu. Nataka nikwambie kwamba kuna shida. Amen. Kuna shida kwa sababu gani? Hiyo ni direct, ni alama ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Lakini kitu kingine ili ujue, kwa sababu nataka usije tukaomba maombi alafu kaenda kuharibu tena. Yes, kuna watu wanaosababisha muumie hivyo, ni hao hao manabii wa uongo. Wanapanda magonjwa ndani yenu ili muendelee kwenda na kuombewa kila siku. Sababu wenyewe hawahitaji roho, hawahitaji roho yako iende mbinguni, hapana. Wanataka uendelee kwenda kanisani kwao. Hicho ndo point ya msingi. Ndio maana hawezi akakufundisha mafundisho ya kukubadili. Atakufundisha mafundisho ya baraka ya kupokea gari na nyumba, unaweza kuwa tajiri, lakini utakatifu hawezi kukufundisha. Namba 2, lazima ujue mtawafahamu kwa matunda yao. Very simple. Matunda yao maana yake nini? Yaani ni hivi, kama mimi ni mti ambao ni mbaya, by the way lazima nitazaa matunda mabaya. Yaani usitegemee ukaenda kwenye kanisa la nabii wa uongo ambaye anaabudu miungu, ambaye ni mchafu mbele za Mungu, ukategemea eti utaanza kumtamani Mungu. Hiyo haiwezekani. Ndio maana yale makanisa utagundua mtu kaenda na miaka 5, yani alienda akiwa mlevi kidogo, sasa hivi ashaanza kuvuta na bangi. Alienda anavuta bangi, hanywi pombe, sasa hivi ni mlevi chakari. Unanielewa eh? Alienda akiwa na ndoa kabisa, lakini sasa hivi hata mke wake hayuko kwenye mahusiano. Ya, wameachana na kaongeza mke mwingine. Umenielewa? Yes, hiyo ni dalili. Ukiwa kwenye madhabahu yoyote ambayo hautamani kuwa mtakatifu, kwa nini unapoteza muda? Yes. Umeshaingia kwenye kanisa ambalo sio. Kimbia mapema kabla mambo hayajawa mabaya. Na kuna wengine mlienda mkiwa na shida mkaombewa mkapona, lakini nataka niwaambie mlichofanya ilikuwa ni exchange, kwa sababu shetani hasaidiagi watu. So kilichofanyika ni kwamba ulitoa nyota yako. Mara nyingi wanaitafuta sana nyota. Kuna maono moja hivi na mtumishi alikuwa anasema, is my mentor, alionyeshwa na Mungu kwenye madhabahu moja hivi Tanzania. Of course mimi naifahamu, lakini sitahitaja tu by now. Lakini ilionyesha nini? Vichwa vya watu, vichwa vya watu. Yaani kwenye ile madhabahu kuna vichwa vya watu. Sasa vichwa maana yake ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho ndo head. Yaani bila hicho huwezi kupiga, na hicho ni nyota au nafsi yako. Kwa wengi wamekuta wameuza nafsi zao kwenye zile madhabahu. Kwa hiyo hao waliouza nafsi zao, maana remember kwenye nafsi kuna ufahamu. Unauza vipi ile nafsi? Unauza kwanza kwa kuhitaji, kwa kutaka msaada kutoka kwao, na wanapokupa ule msaada, ile ni mlango wa kuchukua kile wanachotaka. Kwa mfano wakakupa mafuta, umenielewa? Ule ni mlango wa kuchukua nafsi yako. Wakakupa gari, simeona Gosbet na niliongea hii kitu eh. Yes, so japokuwa yeye kaiweka kiki kutrend na nini, haikuwa na haja ya kufikia huko, lakini ukweli ni kwamba ukipewa chochote na wakala wa kuzimu, maana yake kuna kitu anategemea anachukua kwako. That is investment. Just elewa. Na wote wanaotetea hili jambo nataka nikwambie ni mawakala wa kuzimu. Kama ulikuwa upo kwenye kanisa lake anatetea tetea, unajua kuna some people huwa wanatumia akili za watu, yani mfano, unajua wanajua watu wengi kwamba yani hao manabii, mawakala, manabii wanajua kabisa akili za wanadamu. Mwanadamu anapenda wewe usiwe unaona mabaya kwa watu. Sio, umenielewa? Yani limetokea hivi unalitetea. Limetokea vile unalitetea. Hii ni hatari ambayo imeharibu watu wengi sana. Sawa? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya watu wengine waonekane wana roho mbaya. Kwa nini apewe gari achome? Asiangerudisha. My friend, unajua principles za kiroho au unaongea tu? Eh? Yaani huwezi ukaenda kwa mganga ukachukua madawa. Hii nilizungumza hata before watu hao hawajasema. Huwezi ukaenda kwa mganga ukapewa yale madawa, alafu eti baada ya kugundua mtumishi kakwambia ni mabaya, ni fungamano la kiroho, maana yake umefungua mlango wa adui kwenye nyumba yako, eti unayachukua unayarudisha kwa mganga. Kuna spirit zilikuwa nyuma hapo na uliziruhusu zikaingia ndani. Kurudisha dawa haina maana zile spirit zitarudi, kwa sababu zimeshakuwa assigned kukufuatilia. Unachotakiwa kufanya pale, lazima maombi kwanza, uzichome rohoni, alafu uzichome physically. Kuna dada mmoja tuliwahi kufanya maombi, aliwahi kusikia Injili akawa ameguswa, akaniambia mi kweli kuanzia leo naachana na madawa na kila kitu. Kwa hiyo mtumishi, naomba tuombe. Nikaombea ile kitu tukachoma. Unajua tulimaliza kuchoma nadhani jioni, akapigiwa na yule mganga aliyempa vile vitu. You see? Usifikiri kuchoma eti kuchoma nini. Mimi siwezi kuwa against na yeye kuchoma gari. Kama Mungu alimpa maelekezo ya kuchoma, unachoma. Yes. I'm not sure kama kweli alichoma, lakini nataka nikwambie Mungu akikwambia kuchoma, choma. Yes, Mungu akisema choma, choma. Yani kuna vitu my friend havihitaji kutakaswa. Ujifanye unajua sana kutakasa, utajikuta kwenye shida. Mungu anakwambia choma, unajifanya kuna damu ya Yesu. Kuna damu ndio ipo, lakini neno la Mungu ni la muhimu kuliko chochote unachokijua. Mungu akisema fanya hivi, fanya. Amen. So Mungu awabariki sana. I hope hayo maumivu yatakuwa yameisha kabisa. Na kufunika na damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu ikakae juu yako katika jina.